Hello guys, welcome to this show. It's Football Corner. Surprise Zablonloyshow. Tujibambe tuongee juu ya ball. Weekend imekuwa fiti majamaa. Tumekuwa na EPL, tumekuwa na game kadhaa. Tumekuwa na points tumepata, zingine tumedrop. But happy si kama Arsenal tumegain, bado tuko juu ya ligi. So taking you quick, nataka kudiscuss na best yangu hapa anaitwa Joe. Kuna games zimego through. Man U alishinda against Wolves. Crystal Palace walipiga Bournemouth, Fulham wakapigwa na Southampton. City wakadraw na Everton, ilikuwa shoka bigi sana ya ligi. Newcastle wakadrop points na walikuwa washinde game wa maintain top spot number 2. Arsenal sitasema ilikuwa rahisi but ilikuwa ngumu, ilisha 4-2. So coming quick quick, Joe, ligi imetake shape. What do you think?
I think ligi inakaa poa. Haija take shape for me. I still feel like there is a lot to happen, especially with this transfer. Najua kuna team tuna watu wanadhania ni ita, I mean ni underdog, but they will surprise. Kwanza tunaanza very soon. I don't want to rush, but I will have to. Kesho we are coming, guys, and
Usifike kesho kwanza.
no, nasema
Usifike kesho kwanza juu sasa hivi tukiangalia ligi, Arsenal iko 7 points clear.
Yeah.
Na mtu anafuata karibu ni Man City. Arsenal imeacha Man City na point 7.
Saba, yeah.
Goal difference pia wamenarrow. Team tunaona inakuja, team tunasipenda chukua ligi, maybe Man U walikuwa wamefanya signings but hawaja confirm like wanaweza chukua ligi. But at the moment tunaangalia msee ako juu ya table, of which ni Arsenal. Na Arsenal wanataka kuspend hii January. They want to bring players. So unaona kama Arsenal ita drop points, wata gain points. Juu Arsenal iko na game na Newcastle, but the fixture Arsenal ni ngumu. The next three fixtures wako na Newcastle on Tuesday, wako na game on Saturday against Oxford University on FA, then wako na Tottenham Hotspur away to Tottenham, then tuko na Man United on the 22nd of January. So tuko na margin ya games kama tano. Arsenal apata points ngapi hapo?
I think they only wanna drop 3 points peke yake. Kwa league wana drop tatu. On Tuesday they're gonna lose 3 points against the best team in Premier League.
Against who?
Oxford watachezesha watoto, no problem. Tottenham current form gone. Man United, pff, I don't see.
Coming talk about, wacha tuongee juu ya City kidogo. Juu City wamekuwa wamedefend ligi mara mbili, 2 seasons in a row.
Yeah.
So unaona wanaweza come back kwa challenge Arsenal for this league or something else?
City sidhani.
Udhani?
I think, yeah, what a push, but I think yao is done.
Haina mambo. Tu revisit tuangalie page nyingine ya next year game, tuone game zingine kesho tuangalie tujue ni aje.
Yeah.
Yeah.